Waislamu jamani, kweli mtu anakwenda msikitini anatoa sadaka shilingi 500 kweli unataka uende peponi?
Una chenji shilingi 10,000 unatoa shilingi 200.
Yaani unakuta amejazana msikitini ndi.
Tunasema jamani, Mwenyezi Mungu ametuletea waumini wengi jamani.
Eti. Hehe, yes.
Tunaangalia watu wanavyoswali tunafurahia.
Ehe.
Ibada ikiisha tunahesabu sadaka ni shilingi elfu arobaini na mbili.
Na mnamaliza maji sana.
Unanawa Shafi, unanawa sana.
Watoto wa Kasimu.
Pa, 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 unanawa masaa 3.
Na Muhammad na kisigino kipanda sana ni kusugua kaka hapo mnamaliza maji. Pale msikitini pana bili ya maji, pana bili ya umeme.
Mwendeke kabisa.
Imamu anahitaji kulipwa. Msikiti siku ya Ijumaa na shilingi 40,000 kweli?
Aya, Ustaz Omari yuko pale kwa ajili ya kufundisha watoto wenyewe vichwa vigumu.
Ehe. Yes.
Sasa Ustaz Omari sasa unamuita taja asome dua hapo nyumbani.
Yes.
Anaanguka kwa sababu ana njaa.
Ndio maana unakuta saa ingine unaenda kusoma albadiri haifiki kwa sababu sasa umemletea soma albadiri, akiangalia hakuna cha maana anachopata.
Kabisa. Maskini ustaz anasonona.
Kwa nini kwanza mnagombaniana mnapigana bakora msikitini?
Mnagombania uongozi kwa mamlaka gani?
Tumeambiwa tutoe sadaka tuwekeze kwa Mwenyezi Mungu. Peponi kuna vitu vizuri. Pepo Firdaus, kuna mti wa chapati, kuna mti wa mkate, kuna mto wa asali, kuna maziwa.
Kabisa. Unataka Mungu akupe nini?
Mungu awape nini?
Haya basi, mmejengewa msikiti hapo pembeni wa msaada.
Yes.
Haya basi, hata plasta jamani.
Hata plasta jamani, kweli.
Kujikuna hata hapo plasta jamani.
Unavikuta mtandaoni vimepiga kazi namna unasikia tu subhanallah, alhamdulillah, wanafiki wakubwa ni mnafikuna.
Hutoi sadaka, unafikiria Ustaz Omari ataishije?
Eti jamani, kwenye mtu sadaka.
Ustaz Omari anakula choroko mpaka zimeota kichwani.
Na Mungu amewajalia mna pesa, lakini toeni sadaka, cheni unafiki.
Pesa yenu imeshikana na roho.
Hali mnafukuna.
Ususu talata. Ahibal nasma tuibul nafsik.